Asante. Tito ameongea vitu vizito vimenipa simanzi kubwa. Though sio kitu kipya sana, maanake ni vitu ambavyo tumekuwa tukivi experience kwa kipindi chote cha utawala wa Samia, kwa sababu wametekwa, wameuawa, wamepotezwa ndugu zetu na wapendwa wetu, alafu inakuja tume. In fact hatukuwa tunatarajia kitu cha tofauti, kwa sababu tume ilipewa hadidu za rejea, na hadidu za rejea ni kama proposal wakati unataka kuandika report. So kama proposal imepitishwa, maanake ripoti yako obviously itakuwa itapitishwa, kwa sababu utakuwa una rely on proposal. Ndicho walichokifanya Jaji Chande, lakini kwa masikitiko makubwa, kwa kweli masikitiko makubwa sana, kwa sababu wanavyojaribu kutwist uongo, yaani ukweli kuweka pembeni na kuleta uongo. Mimi amenishangaza, though tulikuwa tunatarajia yaje katika hivyo hivyo hali ya kushangaza shangaza, lakini amenishangaza kwa kuweza kuchezesha ulimi, sijui kuchezesha namba, kuchezesha maneno, mpaka unajiuliza hivi hiyo satellite iliyokuwa inachukua picha ilikuwa inachuja, inaweza kuwarekodi polisi tu wanavyowaua watu, wanavyopiga risasi na nini, lakini wale watu waliobeba mapanga na sime na nini, silaha za jadi kwenda kuvamia kituo cha polisi kule Tegeta, satellite ikawakwepa, kwa sababu hakuna picha yoyote inayoonyesha ushahidi kwamba kulikuwa kuna mwananchi ameshika silaha. Je, yule mama aliyopigwa risasi mgongoni anakimbia mpaka anaamshwa na binti yake, mama amka, mama amka, alikuwa ameshika silaha yoyote? Au askari walikuwa wanajihami, wanatumia nguvu kwa kuwalenga watu risasi za vichwani na vifuani na tumboni? Askari hawajafundishwa kama wanataka kumlazimisha mtu labda anayekimbia ili asikamatwe apigwe, kama kuna ulazima wa kupigwa risasi. Kwa nini walikuwa na risasi za moto tu na hawakuwa na risasi za mipira? Mbona hakukuwa na mabomu ya kutoa machozi? Mbona walianza kutoa sanaa ya kuonyesha magari ya maji ya kuwasha? Mbona maji ya kuwasha hayakutumika popote zaidi ya risasi? Halafu tunakuja tunaambiwa. Nilitamani kuingia ndani ya skrini nikamchomoe kwanza mle nimuulize, unasema kwamba katika mapendekezo kuwe kuna tume ya maridhiano itakayoundwa na wazee. Nikauliza wazee wenyewe ni wakina nani? Ni wakina Chande au yule mzee nani Butiku au mzee na au viongozi wa dini anaowaongelea ni hao wakina Mwamposa au anawaongelea watu gani? Kwa sababu watu yani, akisema tu hivyo unapata sura za watu ambao watawekwa kwenye hizo kamati zao, watasikilizwa na nani? Kwa kweli imesikitisha, imeudhi na imekatisha tamaa. Na kitu cha kingine, katika ukimsikiliza Chande anavyoongea, polisi na wao ni victim, na amejitahidi kwa mara nyingi sana kuonyesha kwamba polisi waliuawa, polisi waliuawa, polisi waliuawa. Sasa the question is, nani aliwaua polisi? Na polisi hao waliouawa wakagundulika kwamba hao ni polisi wameuawa. Hatujaambiwa kwamba na wao waliuawa kwa vitu vyenye ncha kali au waliunguzwa moto. Tunaambiwa tu idadi ya polisi waliouawa na wametajwa mara nyingi kweli. Wanajaribu kumpumbaza nani hasa? Wanajaribu kumpumbaza nani? Lakini Jaji Chande pia amesema kwamba kuna kituo kilikuwa watu wanafanya mafunzo, ni nyumba ya tatu kutoka kituo cha polisi. Sasa watu hapa wanasema uongo. Mimi niwaambie, hii swala la watu kukusanywa vijana kupewa mafunzo ni kweli, lilikuwa linafanyika, lakini lilikuwa linafanyika na CCM, UVCCM. Mimi kijijini kwangu imefanyika na vijana wapo na wafahamu. Kwa hiyo swala hilo la kusema kwamba watu wamepewa mafunzo, kweli walikuwa wanapewa mafunzo na wao kwa sababu wao ndo wana askari, wao wana kila kitu. Hata wakiwakusanya vijana wakiwapa mafunzo, hakuna anayewahoji kwa sababu wao wenyewe ndo wanaandaa vikosi vyao. Kuna chama chenye vikosi vya kihalifu kama CCM? Kwa hiyo swala la vijana kukusanywa kupewa mafunzo sio swala la siri na sio swala ambalo limefanyiwa uchunguzi. Ili ni taarifa ambayo ipo wazi, sisi tunafahamu. Lakini hao vijana ni UVCCM waliokuwa wanapewa mafunzo ili kuja kudhibiti watu ambao wataenda kufanya maandamano na wanaofanya uhalifu huo wa kukamata watu na kuteka na kuua na nini, ni vijana wa UVCCM. Hakuna kitu kipya. So Jaji Chande asijione kama ameongea kitu kipya eti kimehitaji uchunguzi wa miezi yote hii na kula mabilioni ya pesa ya Tanzania. Hakuna kitu kipya. Ni ukweli, watu wamepewa mafunzo, ni vijana waliofanywa, tena walikuwa wanapewa mafunzo na wanajeshi na mapolisi walikuwa wanapewa mafunzo. Hiyo sio swala la siri. Halafu wanakuja hapa wanasema kwamba watu walipo. Yule aliyeuliza mbele ya Mwigulu kwamba sisi tulikuwa tunatekeleza mambo haya na nini na mimi sijalipwa hela yangu, Mwigulu akamzima chap chap. Wanajizima data, wanajifanya hawajui. Kuna watu ambao wao hawakuwalipa, wengine waliwalipa, wengine waliambiwa utalipwa wale 400,000, akasema hawakulipwa. Sasa wanauliza nini swala la kulipana? Lakini Chadema hii kwa mfano kama wao, manake wanahitaji sana no reform, kutaka kuincriminate Chadema kwenye masuala ya Oktoba 25. Chadema wameweza kuidhibiti Chadema isifanye mikutano. Walishindwa kuwadhibiti Chadema, yani wasitoke kwenye maandamano. Walishindwa kudhibiti Chadema. Kama Chadema ilikuwa inaandaa vijana na wanajulikana wako nyumba ya tatu kutoka kituo cha polisi, washindwe kwenda kuwa nini? Kwenda kuwadhibiti. Wanavyotamani kuifuta Chadema, wangekuwa na ushahidi hata kidogo tu wa kwamba Chadema imehusika katika mauaji, Chadema mpaka leo ingekuwepo. Mpaka wameamua kwenda kumnunua Saidi Issa ili aje atengeneze kesi ya mchongo ya mgawanyo wa mali ili waifungie Chadema isiweze kufanya siasa kipindi chote. Wangekuwa na ushahidi kidogo tu kwamba Chadema imehusika katika uhalifu ule waliofanya wao wenyewe Oktoba 29, Chadema mpaka leo ingekuwa. Kwa hiyo wasijaribu kuendelea kuamsha hasira na wakizani kwamba wataturudisha nyuma kwa sababu ya mapishi yao ya hizo tume za kipumbavu. Hatutarudi nyuma. Ndio kwanza wanaweka fuel kwenye moto ambao tayari umeshawaka. Na hakuna tume ya kipuuzi eti ya wazee. Tanzania ina wazee? Tanzania ina wazee? Wazee wenyewe ndio kama wakina Chande na wakina Butiku. Mnategemea watu wenye akili. Sisi tuna akili zetu. Wasituletee akili za. Kwa nini wanasema kila tume wanakimbilia wazee? Wazee ambao sisi tumeshawapuuza wote, hatutaki tena kusikiliza wazee. Sasa tunataka kusikiliza mawazo ya vijana wenye akili wanaoweza kuchambua mali. Hawakai pale kwa huruma ya kupewa shilingi 10,000 elfu ngapi ili waende wakaishi. Hatutaki tena tume za wazee. Lakini kwa nini wao wana play victim? Nimesikia kuna tume katika mapendekezo iundwe tume ya maridhiano iende huko nini, tume ya kijinai, tume iende kachunguze makosa ya matendo ya kijinai ya wakati ule, kwa sababu tume hii ya Chande kwa jinsi ambavyo alivyosema yeye, kwa sababu hawezi kutaja majina na nini kutokana na tume yenyewe ilivyo, kwa sababu ni tume ya rais, kwa hiyo hawezi kutaja majina na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itengenezwe tume iende ikachunguze matendo ya kijinai yaliyofanyika ili waweze kupatikana hao watu. Na akaja Samia akasema kwamba kwani picha si zipo na nini, watu wanaonekana kabisa. Unajua ni nini?
Pale pale nilitamani kwenda kumchomoa kwamba hapo wao wana play victim. Kwa hiyo wawatafute watu kama sisi tunavyoongea hivi, tunasikika na majina yetu yapo, tunao posti mitandaoni, tuliokuwa tunasema kwamba nini, hakuna kuti nini, no reform no election, Oktoba tunatoka, mo 29 sijui sisi ndio twende tukatafutwe. Yani wanatafuta mbuzi wa kafara. As if sisi wakati tunaandika na kuongea haya yote tulikuwa tuna bunduki na risasi, tukatoka kwenda kuwaua watu waliokuwa majumbani na waliotoka kwenda kuandamana. Wanatafuta mbuzi wa kafara ili wapate damu ya kujisafisha. Hatuwezi kukubali hicho kitu. Hatuwezi kukubali na hizo tume zao za kutafuta kwenda kuwakamata watu wawape uhaini, wawape nini ili waende kuwatesa wao, waendelee kubuy time mpaka tujikute 2029, 2030 hii hapa uchaguzi umeingia, ajifanye amemaliza muda wake. Hamna kumruhusu hiyo kitu. Na sisi hatuwezi kukubali kutumika kama mbuzi wa kafara katika mauaji walioyafanya wao. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kufanya. Pamoja na hayo mambo mengine kama alivyoshauri Tito, na mimi naunga mkono, kila mtu aplay role yake. Tusitegeane, tupush kwa kuandika, kwa kusema, kwa kudocument na kwa kufanya mambo yote. Lakini tutumie pia, ameongea sijui kaka nani yule, amesema tutumie pia hiyo AFCON kufikisha ujumbe wetu. Tutumie kila mwanya ambao unaweza kupeleka sauti yetu kwa spidi ya mwanga, tuutumie kuhakikisha kwamba hao watu hawatuchezei akili na justice ipatikane kwa wale wote waliouawa, walioteswa, waliopatiwa ulemavu. Sasa watapita na vibaiskeli vya vitoroli na watapita kwenda kuwapa watu shilingi 500,000 tano, watu katika umaskini na unyonge na nini, watakubali, wataona kama wamesaidiwa. Watapeleka huko, watatumia wao mabalozi. Wamesema maliziano wanataka ubalozi wa nyumba kumi. Balozi wa nyumba kumi, nani anawatambua wao mabalozi wao wa CCM? Wanataka wapite huko wawafikie wananchi waliofikwa na misiba na nini, wawape laki mbili mbili, laki tano tano, milioni moja moja ili kuzima hii issue. Hii issue haiwezi kuzimwa na laki mbili, laki tano, milioni moja, milioni mbili. Justice ni kwa watu kuwajibika, na tutawawajibisha, na sisi ndio jukumu letu kuhakikisha kwamba tunawaenzi kwa kuhakikisha waliohusika wanawajibika. Hajatajwa Mafwele, hajatajwa nani, hajatajwa nani. Jaji Chande kama kweli hii tume yake alitaka kuipa uhalali kidogo, angewataja kwa majina hata polepole basi. Polepole mtu balozi anapotea kipindi ambacho joto la uchaguzi limepamba moto. Leo unakuja kusema kwamba watu wamejiteka wametekana kwa sababu ya mapenzi. This is not right and not fair at all. Lazima tuwapambanie. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema ndugu zangu, tuungane. Tuungane. Na mimi nimefurahishwa leo, nimepigiwa simu na mdogo wangu yuko kijijini anasikiliza. Nikasema da, kwa kweli hapa tulipofika kama hivi basi tunatoboa. Kama mtu yuko kijijini anafuatilia usomwaji wa ripoti hii, nikasema hiyo ndio kuamka sasa. Kwa sababu kwa wakati mwingine mtu angeona kwamba hahusiki, kwa nini afuatilie na nini. Kusikiliza huo ujinga wao kunatusaidia sisi kujua wapi tuanzie. Kwa kusema hayo basi mimi niseme asante sana, naomba niendelee kuwasikiliza wengine. Nashukuru shangazi.
Asante sana Celestine, shukran.